Subscribe Mwananchi Digital.
Wananchi wa kata ya Mlimani halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wameomba wadau wa afya kusaidia kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya katika eneo hilo ili kuwakomboa kutembea kilomita 8 kwenda hospitali ya wilaya. Wananchi hao wakiwemo wakina mama wajawazito wamesema hayo pindi wakipokea msaada wa kitanda kwa ajili ya kutumia wajawazito kwenye kupimwa afya zao kilichotolewa na uongozi wa kituo cha afya cha Msekwa, na kusema kuwa hilo limefanikiwa, ila ipo changamoto ya kukosa kituo cha afya kwenye eneo hilo.
Hospitali tunakoenda ni mbali, basi mama huyu anaweza kujifungulia hata njiani. Hatimaye inaweza ikaleta madhara ya mtoto kufariki au mama mtu kufariki. Na mpaka sasa hivi bado tunaendelea kupimwa sehemu ambayo ni kwenye nyumba ya mtu, tumemuomba kama hivyo. Kwa hiyo mfadhili wetu tunaomba na hili nalo la hospitali ya zahanati uitie mkono.
Kama mimi mjamzito sasa hivi natoka umbali wa kilomita 8 kutoka Antakae kuelekea Bomani. Kwa kweli tunapata matatizo sana, na hapo hapo kuna watu ambao wanafariki njiani wakati tunawapeleka mahospitalini.
Kwa hiyo tunaomba wazidi kutufadhili kama walivyotufadhili leo. Tunaomba msaada wao mawaziri, wabunge, madiwani na wadau wote.
Diwani kata ya Mlimani Mwajabu Sufiani amemshukuru mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda kwa kumchangia bati 150 kupitia mfuko wa jimbo, na mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe kuchangia saruji mifuko 30, na kuomba wadau wengine kuendelea kujitokeza kusaidia ujenzi wa kituo hicho cha afya ili kuwakomboa wananchi.
Wananchi wamejitahidi, wamefikia mpaka hapo walipofikia, wamejenga vyumba hivyo 21 mpaka kwenye lenta na saizi tumefikia kupaua. Tunachoomba sasa, tunaomba serikali, wadau, wafadhili kokote walipo watusaidie. Toka kwenye kata mpaka hospitali ya wilaya ni kilomita 8 kwenda 8 kurudi, kwa maana hiyo ni kilomita 16. Wakina mama wengi wanapata shida sana kwa sababu wanazalia njiani.
Mkurugenzi mkazi wa zahanati ya Msekwa Handeni na Kilindi Yusuf Ali amesema lengo la kutoa kitanda hicho ni ili kusaidia Wizara ya Afya katika kuboresha huduma za mama na mtoto.
Jitihada zetu kubwa ni kuweza kuisapoti Wizara ya Afya ili iweze kuangalia afya, manake huwezi mtu akalipa kodi kama hana afya nzuri, hawezi kufanya kazi kama hana afya nzuri. Hii ni mwanzo tu, tutaendelea kuunga mkono juhudi hizi, hata ikibidi kuletewa chochote kile, basi tutajitahidi. Nitamshauri mkurugenzi ili tuweze kufanikisha hili. Nawakaribisha Msekwa Dispensary. Mtu mwenye bima ya afya anakuja pale anatibiwa, na wale ambao hawajajiunga na bima ya afya basi wajiunge, kwa sababu ile inasaidia sana.
Vitu vinavyohitajika kwenye ujenzi huo ni milango, madirisha, saruji, mbao na vifaa vingine vinavyohitajika katika swala la ujenzi.
Nyuma yangu ni jengo ambalo linajengwa kwa ajili ya kituo cha afya cha kata ya Mlimani hapa halmashauri ya mji wa Handeni, ambapo wananchi ndio wameomba viongozi na wadau kuweza kusaidia kukamilisha ujenzi huu kwa ajili ya huduma za afya. Kutoka hapa kata ya Mlimani, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.